Waingereza wanasema it's a done deal ama deal done. Ilianza kwa Harmonize kuweka video katika akaunti yake ya Instagram ikiwaonyesha wachezaji wa Yanga wakishangilia Konde Boy nini, yani wanataja jina lake kwa furaha kubwa. Alafu katika caption Harmonize akaandika, kwani wananchi wenzangu kindakindaki mnatakaje? Hebu niambieni. Mpaka sasa hivi video imetazamwa kwa views 249,000 hivi, alafu comments zaidi ya 5700. Lakini kuonesha kwamba hiki kitu ni serious kabisa, kwamba huenda Yanga nao wamemchukua Harmonize kwa kuwafuata wapinzani wao Simba, ambao siku ya Jumamosi walifanya tamasha kubwa kabisa la Simba Day, ambapo Diamond Platnumz alitumbuiza na shangwe lilikuwa kubwa. Na leo Jumapili klabu ya Azam FC ilikuwa na Azam Festival katika uwanja wa Chamazi wakimchukua Ali Kiba. Kuonesha hivyo pia Yanga nao huenda wakawa wamemchukua Harmonize kwa shughuli yao ambayo Harmonize amesema itafanyika tarehe 30 mwezi wa 8 2020 kwa mujibu alichokiandika. Huyu ni mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambao ndio wadhamini wakuu wa Yanga, Engineer Hersi Said, ameweka picha ambayo inamuonesha Harmonize akiwa na uongozi wake wamekutana kwa ajili ya mkutano na kuandika Harmonize ni mwananchi. Halafu Harmonize akawa ameandika watoto wa Jangwani, na hapo chini pia akaongeza kusema let's show them how things go. 30 mwezi wa 8 2020, unforgettable day, hawatoisahau. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwamba pengine wamekubaliana pia Yanga kuwa na shughuli yao kama ilivyo kwa wapinzani wao Simba na Azam ambao wamefanya shughuli hizi kukutanisha mashabiki kufurahia pamoja. Huenda pia Yanga wanakuja na utaratibu huu kama ambavyo wamesema hapa Harmonize kwamba acha tuwaoneshe vitu vinavyofanywa. Lakini pia katika peji rasmi ya Yanga kuna picha kadhaa zimewekwa pia kuthibitisha mkutano huu na kuthibitisha hili ambalo lipo sasa hivi kwamba huenda Yanga pia na wao wanakuja na shughuli yao hii hii kwa ajili ya kukutanisha mashabiki na kufurahi kwa pamoja. Harmonize kapata fursa hiyo, na kwa hiki inaashiria nini kwako shabiki ama mpenzi wa muziki wa Bongo Flava? Klabu kubwa tatu za soka hapa Tanzania zikiwatumia wasanii wakubwa katika mambo yao, Simba wakiwa na Diamond Platnumz, Azam FC wakiwa na Ali Kiba, na sasa hivi Yanga wakiwa na Harmonize. Unaonaje? Inakupa picha gani ya muziki wa Tanzania kwamba hawa wasanii watatu ndio obvious wanathibitisha kile ambacho kinafahamika kwa sasa kwamba ndio wasanii wakubwa watatu katika ile ranking ya wasanii watatu wakubwa Tanzania ndio hawa, kwa sababu wao ndio wana mashabiki wengi na kila mmoja anakuwa na impact kama klabu yoyote ikimtumia katika shughuli yake. Lakini ni ishara nzuri sana sasa hivi kuona combination hii kati ya michezo pamoja na muziki vikija pamoja, kwa sababu hizi ndio sekta zenye ushabiki mkubwa sana. Zikiunganishwa pamoja, basi kunakuwa kuna shangwe zaidi, excitement zaidi, na mambo yanakuwa makubwa zaidi. Michezo na burudani vikiwekwa pamoja, siku zote raha inakuwa mara mbili. Kwa hiyo ni ishara kubwa sana kwamba pengine kadri siku zinavyokwenda kutakuwa na ushirikiano huu mkubwa sana wa klabu hizi kubwa kuwa na mabalozi ambao ni wasanii, na wao wasanii pia wanalipwa pesa nyingi na kuzipa impact pia klabu hizi. Kwa hiyo tusubiri tamko rasmi la Yanga, kwa sababu hiki kimesemwa tu na Harmonize na hizi picha ambazo zimewekwa, labda watatueleza sababu ya mkutano na hiki ambacho tunahisi kitatokea ni kweli watakisema wao wenyewe, pengine kwa kuzungumza na waandishi wa habari. Tusubiri kwa hilo. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.